MCL Digital.
Kwa mfano gazeti la leo linasema nyaraka muhimu zilizo mikononi mwa DPP zinazohusiana na hawa wahalifu walioko mahakamani au gerezani zimeibiwa au kompyuta zimeibiwa. Na kitendo hicho kimesababisha kwamba labda zoezi zima hili litaathirika. Ukweli ni kwamba, labda kwa sababu nilikuwa tu hamjaambiwa, ofisi ambayo ilivunjwa na baadhi ya kompyuta, sio zote, vipande vya kompyuta kuchukuliwa, sio kompyuta zote, ni katika ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam, ofisi ya mkurugenzi mkuu anayeshughulikia mashtaka ya serikali haikuguswa. Nyaraka zote zipo, taarifa zote zipo, na kazi yake inaendelea. Lakini sitaki kusema zaidi kwa sababu katika ile ofisi ndogo iliyokuwa Mkwepu Street zamani, polisi wanaendelea katika upelelezi. Hivyo vipande vya kompyuta vilivyochukuliwa hapo ni sehemu ya vidhibiti ambavyo polisi wanachunguza. Lakini nataka kuwahakikishieni hapa kwamba ofisi ya DPP nyaraka alizonazo na anazozifanyia kazi hazijaguswa. Na kwa hivi kitendo hicho cha uhalifu kwa kweli hakijaathiri hata kidogo uwezo wake, zoezi zake na kumbukumbu tulizo nazo kuhusu matatizo ya kuhujumu uchumi. Labda vyombo vya habari, kwa sababu mlikuwa mjajua kitu kinachofanyiwa upelelezi na polisi, wakati mwingine unaachia polisi washughulike nalo. Lakini kwa sababu mmeniuliza, nimeona afadhali nifafanue hii kwamba kwanza ni ofisi ndogo ya mkoa ambayo huwa haina maagizo, ni ukusanyaji wa taarifa fulani fulani tu ambayo iko hapo Mkwepu Street. Na sio kompyuta zote, ilikuwa ni kompyuta, vipande vya kompyuta mbili kama ninavyoelewa, lakini taarifa zote zinazohusu zoezi ambalo DPP amelianza zipo kwenye ofisi yake, na ofisi yake haikuguswa, na shughuli zake zitaendelea bila kuathiri kazi ambayo tumetumwa na DPP ametumwa na Mheshimiwa Rais. Na kama kazi inavyoendelea, DPP itabidi apeleke taarifa kwa Mheshimiwa Rais, alafu tuone tunaendelea wapi kutoka hapo. Nadhani niishie hapo.
Subscribe MCL Digital.